Hapa tuna vivuko, na vivuko hivi kuishi kwake muda mrefu kama alivyosema Mheshimiwa DC inategemea na utengenezaji wa mara kwa mara. TEMESA ninawaelekeza wawe na plani mzuri ya kuhakikisha chombo chao kila baada ya muda kinapanda, kinasafishwa, kinatengenezwa, kinaondoka. Kama ingalikuwa kuna huo mpango maalum, chombo hichi leo kisingalikaa miezi 4. Chombo hichi leo kingalikaa kama ungalikuwa na mpango wiki 2 tu, kinakuja, kinasafishwa, kinabadilishwa, kama kuna copper plate zimeisha, zinawekwa, chombo kinarudi kazini. TEMESA wawe na utaratibu mzuri wa kumaintain vifaa hivi. Tukivimaintain vizuri vifaa hivi vitaishi kwa muda mrefu, lakini tusipovimaintain miaka miwili mitatu unakwenda tu, matokeo yake mwisho wa siku ndio utakuja ukaa hapa miezi miwili miezi mitatu. Hili halikubaliki.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kuja kutembelea kivuko chetu cha MV Kazi ambao kimepandishwa hapa kwa ajili ya matengenezo makubwa, major rehabilitation. Kama nilivyozungumza kwamba tatizo serikali ipo hela, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa hela na hela ipo, na linalotakiwa sasa hivi mkandarasi pamoja na TEMESA wajipange kwanza, mkataba usainiwe by Friday, huo umeshasainiwa. Kama watapata shida yoyote baina ya leo na Ijumaa, mimi niko tayari na ikishe kwamba mkataba umesainiwa Ijumaa. Hilo la kwanza. La pili, baada ya hapo nalotakiwa ni kuagiza vifaa ambao ni kazi ya Songoro. Akisha saini mkataba, a press order moja kwa moja, kama ni kiwandani kama wapi, tuweze kupata vifaa. La tatu ambalo ni jambo muhimu sana, hapa tuna vivuko, na vivuko hivi kuishi kwake muda mrefu kama alivyosema Mheshimiwa DC inategemea na utengenezaji wa mara kwa mara. TEMESA ninawaelekeza wawe na plani mzuri ya kuhakikisha chombo chao kila baada ya muda kinapanda, kinasafishwa, kinatengenezwa, kinaondoka. Kama ingalikuwa kuna huo mpango maalum, chombo hichi leo kisingalikaa miezi 4. Chombo hichi leo kingalikaa kama ungalikuwa na mpango wiki 2 tu, kinakuja, kinasafishwa, kinabadilishwa, kama kuna copper plate zimeisha, zinawekwa, chombo kinarudi kazini. TEMESA wawe na utaratibu mzuri wa kumaintain vifaa hivi. Tukivimaintain vizuri vifaa hivi vitaishi kwa muda mrefu, lakini tusipovimaintain miaka miwili mitatu unakwenda tu, matokeo yake mwisho wa siku ndio utakuja ukaa hapa miezi miwili miezi mitatu. Hili halikubaliki. Kwa hivyo naelekeza sana TEMESA, kaekeni mpango wenu na mtuletee wizarani mpango ambao kwa kila chombo kitatengenezwa lini. Sababu vyombo vingine unapandisha hapa siku 3, unasafisha mwani, unasafisha hizi, alafu kinatoka. Kwa vile hiyo ni muhimu sana. Jengine ambalo ni muhimu kwa kujua kwamba Bagamoyo wapi hapa Kigamboni kunakuwa sana, mji unakuwa sana, tumeamua kujenga kivuko kipya ambacho kitachukua watu 3,000 kwa mpigo na magari 80. MV Kazi nachukua, nafikiri nachukua watu elfu ngapi? 800. MV Magogoni watu 2,000. Lakini kivuko kitachokuja kitachukua watu 3,000 kwa mpigo. Tunaamini vivuko vyote hivi kwa pamoja kama vitafanya kazi vizuri, tunaamini tatizo la usafiri katika maeneo baina ya upande kule Magogoni na huku utaisha kabisa. Kwa vile sisi tumejipanga vizuri na tutahakikisha kwamba hicho mara moja baada ya bajeti hii kuanza au kuanza pale pale tuta press order ili kazi ya ujenzi ifanyike mara moja. Hatutaki kuchelewesha tena. Mambo ya kuchelewesha kesho kesho kutwa, hapana. Tumeamua bajeti ikimalizika tu sisi tunaanza kufanya tender process, tunaitangaza na tunatafuta mkandarasi, hiyo kazi inaanza mara moja. La mwisho, tunavyo vyombo hivi viwili. Kuna MV Magogoni. MV Magogoni inafanya kazi, ina injini 4. Sasa hivi kunafanya kazi injini 3. Injini moja haifanyi kazi. Leo pale wameanza kufanyia overhauling, kuifungua na wataifunga tena leo usiku, itaanza kurejeshwa kwenye kivuko. Leo itarejeshwa kwenye kivuko kuhakikisha kwamba sasa MV Magogoni pamoja na kile kivuko chingine vinafanya kazi vizuri. Lakini la msingi kabisa ni kuhakikisha vivuko hivi tunavifanyia ukarabati kwa muda ili viweze kudumu. Hilo ndio la msingi. La mwisho, nimesikia kwamba kuna watu wanalalamika sana kwamba mafuta yanapotea na nini. Tutafanya mahesabu vizuri tuhakikishe kwamba hakutokuwa na mafuta ambayo yanapotea kwenye vivuko.
Kwa sababu vivuko hii kama gari, unajua tu kutoka sehemu moja kwenda nyingine unatumia lita ngapi, unafanya mahesabu, ukiweka mahesabu yako vizuri hakuna shida. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi wa Kigamboni, Mheshimiwa DC na wengine, kwamba sasa tatizo hili linaenda kuisha na litaisha la kudumu. Maana tatizo hili tutalitatua kwa muda mrefu sasa hivi, haitakuwa kama kivuko kimoja viwili. Tutajenga kivuko cha pili, kivuko chengine mwaka huu wa budget, lakini na mwakani tena kama iko needs au yako mahitaji tutajenga kivuko chengine tena. Tunahakikisha kwamba wananchi wa hapa wa Kigamboni wanapata usafiri mzuri kuliko hapo zamani. Serikali ya Mama Samia iko hapa, tunasema kazi iendelee, na tutaendeleza hii kazi kwa vitendo, kwa kujenga vivuko vipya, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Kigamboni sasa wanapata huduma nzuri, huduma ya usafiri masaa 24 kwa siku. Nilizungumza mimi hili la daladala, hili ni muhimu sana kwa sababu si jambo, nafikiri hili kidogo kuna utaratibu wake, na tumezungumza sana mimi na waziri muhusika tumelizungumza tukasema haya madaladala yanayopita hapa kufanya usafiri wa nafuu, tuwape special pass. Special pass maana ukipewa unalipa pengine shilingi 5,000, 10,000, halafu unatumia muda mrefu kwa siku ile. Hili nafikiri kwa tukifanya hivi litapunguza hata bei. Lakini hili serikali tumelichukua na tunalifanyia kazi, na nimeongea sana na waziri na mheshimiwa mbunge ameleta kwetu, kwa vile liko kwenye meza yetu tunalifanyia kazi, tutaleta tu utaratibu mzuri. Nafikiri tukishafika huko then tutaeleza wananchi hao wenye madaladala utaratibu wetu ni huu, kwamba sasa tunatumia utaratibu huu kwa watu wenye madaladala ili usafiri wananchi wa huku uwe rahisi zaidi kuliko hapo ilipokuwa zamani. Nafikiri ni jambo tunalifanyia kazi. Swala lako la bei la kama bure hilo tu vile serikali imekusikia. Mimi ni sehemu ya serikali, tumelichukua kaka.
Tunakushukuru sana kwa kuja kwako hapa. Tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana kwenye swala hili la vivuko. Changamoto zimekuwa kwa muda mrefu na zimeongezeka zaidi pale ambapo tulitoa kivuko hichi kwa ajili ya matengenezo. Kigamboni imekuwa sana sana, sio Kigamboni ile ya miaka 4 5 iliyopita. Kwa hivyo tuna population kubwa sasa hivi, lakini pia tunachangiwa na wenzetu hata Watemeke wanapita ambao wako ukanda huu wanakuja kwa ajili ya kutumia usafiri kwenye maeneo haya kwa maana ya vivuko, lakini pia na daraja. Ukipita asubuhi, kwa ukweli kama ungepata fursa ya kufika hapa asubuhi ukashuhudia pale kivukoni hali inakuwa vipi, kwa kweli ungejionea na ungeona haya tunayozungumza ni zaidi ya yale ambayo tunayazungumza hapa. Lakini pia kwa upande wa kule kwenye daraja pia nako kunakuwa kidogo na changamoto, kwa sababu wale wenzetu wenye daladala wanalipishwa tozo pale. Kwa hiyo na wenyewe wanalalamika, wanasema kwamba zile tozo zinawafanya washindwe sasa kurun biashara zao, kwa sababu inakuwa ni kiwango kikubwa ambacho wanatumia kulipia, na gharama pia ya usafirishaji pia inachangia inakuwa kubwa. Kwa hiyo kidogo wao pia inakuwa changamoto. Kwa hivyo tuna magari machache sana ambayo yanatoka Kigamboni kuelekea mjini. Kwa hiyo tungekuwa kama ombi lao, Mheshimiwa Waziri, naomba liweze kufanyiwa kazi kwa jinsi itakavyowezekana, kama inawezekana kuondoa tozo kwa yale magari ya usafirishaji abiria tu. Kwanza tuanze na pale.
Kuondoa tozo, kuweka specific pengine, sio kuondoa tozo.
Yote yanawezekana Mheshimiwa Waziri. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kama kutakuwa na kupunguza kiasi ambacho wataweza kumudu na kitawawezesha wao kuendelea kufanya biashara zao kwa maana ya usafirishaji, itatusaidia pia kupunguza idadi kubwa ya watu wanaotumia vivuko. Na wakati huu ambapo pia kuna changamoto hii ya vivuko vyetu ni vina ubovu wa kiasi fulani. Kwa hiyo kila baada ya muda tumeanza na MV Kazi, lakini naamini na vingine pia vitatoka pia kwa ajili ya kuja kupata matengenezo. Tunashukuru sana serikali imetuhakikishia kwamba tutapata kivuko kipya. Lakini bado kama hivi vingine vitakuwa havifanyiwi matengenezo kwa wakati, tutakuwa na changamoto hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri, watu wa TEMESA waliangalia hili kwa umakini mkubwa, kuwa kufanyia vivuko hivi, kufanyia matengenezo kwa wakati. Kama ni miaka 3, iwe kila baada ya miaka 3 kivuko kitolewe, kije kifanyiwe ukarabati, kifanyiwe matengenezo, kirudi kikiwa katika hali nzuri. Tunategemea kwamba hali ikiwa hivyo na ufuatiliaji ukiwa huo wa karibu namna hiyo, basi changamoto hizi ndogo ndogo zitakuwa. Tunafahamu kwamba hivi ni vivuko, tunaona kabisa kwamba na sisi wenyewe tunazichangia kama binadamu kwa kuchelewesha mambo kama hayo, kama ukarabati na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kuja kwako hapa na sisi pia kwa niaba ya wananchi wa Kigamboni tutoe hichi kilio ambacho tumekuwa tukitoa kwa muda mrefu. Tunakushukuru sana kwa kuliona hili na umuhimu wake, na wewe kuchukua muda wako na kuja hapa, tukiamini kwamba sasa tunapata mwanga mpya. Tukimuona Kiongozi mkubwa anakuja kwetu na kutufikishia kilio chetu, tunaamini kwamba na tayari umeonyesha kwa kuja kwenye mazingira kama haya kujionea mwenyewe na kutoa maelekezo pia. Kwa hiyo sisi tuko hapa, tutafuatilia maelekezo yako kwa karibu, na tukiona kwamba kuna mambo hayaendi sawa, mheshimiwa, tutakupigia wakati wowote, tutakutafuta tena kwambia mheshimiwa, hapo ulieleza hivi, lakini sisi tunaona hivi. Tunaomba tusaidie Mheshimiwa Waziri.
Ya Lukombe King'ombe, ni meneja wa ujenzi na matengenezo ya vivuko kutoka TEMESA. Gharama za kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri, tunaenda kusaini huu mkataba Ijumaa, lakini kwenye engineers estimate ya matengenezo ya kivuko hichi tunatarajia yatakuwa na gharama ya pamoja na kodi ni shilingi bilioni 4.5.
Bilioni 4. Kujenga kipya bei gani?
Kujenga kivuko kipya kama hichi, kwa mara ya mwisho kwenye ununuzi wa kivuko hichi tulinunua kwa bilioni 8.4, na kama tulivyosema matengenezo haya yatahusisha ubadilishaji wa mitambo yote ya uendeshaji kwenye hichi kivuko, na ndio maana tunaona gharama zinakuwa hivyo. Kwa hiyo tutabadilisha injini zote nne pamoja na ile mifumo ya uendeshaji ya propulsion pamoja na mifumo ya umeme, na kivuko hichi huwa kina jenereta mbili ambazo zinasaidia kuendesha zile accessories. Kwa hiyo tutabadilisha pia hizo jenereta mbili, tutafunga jenereta mbili mpya za kilowati 75 kila moja.
Hivi vivuko vina muda wake wa kufanya matengenezo. Kwa nini hamfanyi, mnasubiri mpaka viharibike ndio inakuwa hivi?
Hapana, kama nilivyotangulia kuongea awali, kivuko cha MV Kazi kwenye ile miaka 5 sasa ya kuja kwenye matengenezo makubwa ndio ilikuwa imefikia, na ndio maana sasa kimekuja kwenye hayo matengenezo makubwa. Kama mnavyofahamu, kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri, tunatekeleza haya matengenezo ya kinga. Kama hivi ameongea, tunafanya overhaul kwa sababu hizi engine huwa zina masaa yake ya kutembea. Kuna masaa ikifika unatakiwa ufanye overhaul. Overhaul ni matengenezo makubwa ya engine. Unaibomoa yote, unanunua vipuli, unaifunga upya. Haya ni matengenezo ambayo huwa tunafanya tukiwa pale pale kwenye kituo tukiwa tunafanya operation. Ndio maana unaona kwamba tunakuwa na mzunguko wa hizi engine. Kama alivyosema Magogoni, sasa hivi tunafanya overhaul ya engine moja. Haya ndio matengenezo ya kinga ambayo yanafanyika. Kwa hiyo muda unapofika wa matengenezo makubwa, kwa mfano sasa hivi ikitoka MV Kazi itakuja MV Magogoni kwa ajili ya matengenezo makubwa, kwa sababu nao muda wake wa matengenezo makubwa umefika.
Naitwa Meja Songoro, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine. Leo nashukuru sana kutembelewa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa DC katika kukagua hii kazi ya MV Kazi. Kitu ambacho tunaweza kuahidi tutatekeleza hii kazi ndani ya muda wa mkataba ambao ni miezi 4, na hii kazi tungekuwa tunaweza kuifanya mapema zaidi, lakini kutokana na vipuli ambavyo vitaagizwa kutoka nje vinachukua muda kuvitengeneza. Tutaahidi kwamba hivyo vipuli tutavileta kwa njia ya ndege na kuhakikisha hii kazi kwa nguvu yote ifanyike ndani ya muda wa wakati wa miezi 4 au kabla hapo. Kwa mafupi hayo naomba kukua.
Ni matengenezo gani makubwa ambayo mnafanya katika MV Kazi?
MV Kazi imekuja hapa kwa sababu ya matengenezo major rehabilitation. Hii major rehabilitation inahusiana na kubadilisha baadhi ya mabati ya chini ya maji na kubadilisha main engine na propulsion, zile propeller zake zinatakiwa zifanyiwe ukarabati mkubwa. Sambamba na hivyo, kuna ukarabati ambao ni wa kupiga rangi chombo kizima, kurekebisha mfumo ya umeme, mfumo ya maji na mambo ya navigation. Hizo ndio kazi kubwa ambazo zimekuja kufanyiwa kazi hapa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.